Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba Media? Mimi ni Binti Paul Imelda Po, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Weekend hii kuna tukio kubwa, tukio la kuweka historia kwenye mpira wetu. Ni ama kombe la Afrika libaki hapa ama wekundu wa Msimbazi wasindikize RS Berkane kuchukua kombe hilo kwa mara nyingine. Karibu tupeane taarifa hizi, lakini kikubwa ni namna gani mnyama ataondokana na mtego wa magoli 2-0 ili iweze kuchukua ubingwa huo. Niko na ABISAY Steven, tuko naye hapa, tutaenda kuzungumzia kuhusiana na mchezo, lakini pia hata nigusie kidogo kuhusiana na za kikachero ambazo zinamhusu Gibril Sillah. Endelea kusalia na sisi. Mambo vipi ABISAY?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Super kabisa.
Za kikachero huko Zanzibar vipi?
Mambo yanaendelea vizuri, maandalizi ya fainali na Berkane wamewasili siku ya jana, wanajiandaa usiku kwa mkia leo, so tunasubiri.
Mbona milio imeanza kutoka mapema?
Ukiona hivyo unajua kuna mshale mtu umempata. Na
ABISAY, Simba waliruhusu magoli mawili dakika za mapema kabisa. Dakika 15 za mwanzo zikaamua mchezo mzima wa nusu fainali ya kwanza kule nchini Morocco. Lakini dakika hizo hizo ambazo Simba anabidi azitumie na yeye kuzipatia ushindi hapa. Tumeona Simba mara kadhaa kwenye michuano hiyo wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi wazifanyii kazi. Kwenye mchezo huu inahitajika kila nafasi waweze kupata goli kama wanahitaji kombe la Afrika libaki hapa nyumbani. Nini ambacho kianze kufanyika kuanzia hapa?
kwanza kuna maongezi ya kutuliza pressure kwa wachezaji. Ni muhimu kabla ya kuambia mbinu yoyote ya mchezo. Lazima uwaandae kisaikolojia kukutana na mazingira katili uwanjani. Ni kazi ya coach, ni kazi ya wachezaji wazoefu, ni kazi ya viongozi wazoefu wa Simba kuwapa utulivu wa kisaikolojia. Unawaandaa kwa kuwaambia tunaenda kwenye mechi ya fainali. Sawa? Inaweza ikatokea tukio Berkane wakaongoza, tukahitaji kushinda goli 4, zinawezekana. Unamwandaa mchezaji ili akienda uwanjani asiwe ameandaliwa, sisi tutaanza kushinda, tushinde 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 tuchukue ubingwa. Alafu tukitokea wamefungwa kujiandaa, mechi yao itafia hapo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuandaa kichwani na hiyo pressure.
Na hiyo pressure tuliona dakika za mwanzo tu baada ya Simba kuruhusu magoli mawili, tuliona pressure zinaanza kuingia wachezaji. Hii Berkane watakuja kama wale ambao walianza kupress kwenye mechi ya kwanza, ama wao tutaweza kushuhudia wanaanza kuwaka kwa kupaki basi kwenye zile dakika 20 za kwanza ambazo nazo mwalimu amethibitisha dakika 20 ngumu.
RS Berkane wamefanya study yao vizuri. Wanajua madhaifu ya Simba ya kiuchezaji na hata ya mchezaji mmoja mmoja. Nimejuaje hivyo? Nimejua baada ya kuangalia takwimu za Simba, afu baada ya kuangalia Berkane walivyocheza na Simba. Takwimu za Simba zinasema hatua ya makundi mpaka fainali wamecheza michezo 11. Simba amefungwa mabao 8. Umeelewa? Mabao 5, 63% wamefungwa dakika 20 za mwanzo. Dakika tafsiri yake, wakianza mechi wanakosa plani ya mchezo, wakianza mechi wanashindwa kuhimili pressure ya mchezo. Vitu viwili. Vitu viwili. Berkane baada ya kujua, wakajua wanakosaje kosaje, wakajua kumbe tukiwa press tunaweza kupata magoli ya mapema. Lakini tunawa press kwa nani na nani? Wachezaji wa Simba ambao wanaongoza kufanya makosa binafsi ili kupelekea magoli kufungwa. Berkane waliwajua na waliwaandalia haya mazingira ya kupress. Walikuwa wa press tu. Ukiona wamerudisha mpira kwa mabeki ndio walikuwa wanaenda kwa speed. Ukiwa katikati wao wanakubali kurudi. Kwa sababu takwimu zinaonyesha kwenye haya magoli 8 ambayo Simba wamefungwa, magoli 5, magoli 6, almost 70% yametokana na makosa ya mchezaji mmoja mmoja na wala sio uchezaji wa timu. Nitakuhesabia. Mechi ya Bravos ya away, Che Malone alitoa pasi fupi.
Ndio ile aliomba nayo pia msamaha.
Timu ikafungwa goli. Mechi ya Sfaxien kwa Mkapa, Che Malone tena alitoa pasi fupi, Hassan akafunga. Mechi ya Constantine alipiga back pass ya kichwa, Ibrahim Dibu akawaadhibu Simba goli la pili. Haya ni makosa matatu. Mechi ya Al Masry, Kamara alifunga goli la mbali ambalo alikuwa anaweza kudaka. Mechi ya Al Masry, Kamara alimtemea mshambuliaji magoli 5. Mechi ya Berkane, Kamara alimpigia pasi nzito Kagoma iliyomfanya ashindwe kuituliza kikawaida, goli la kwa la 6. Kwa sababu ile pasi ilivyopaulwa tu Oussama Lamlioui akawafunga goli linakuwa goli la 6 kati ya yale 8. Ndio haya ambayo nilikuwa nimekueleza. Mawili yaliyobaki wamefungwa kwenye mipira ya kutenga. Kabla mechi ya Berkane finali walikuwa wamefungwa moja. Mechi ya Constantine ilipigwa cross, alijifunga Hamza, lakini alienda kugusa kichwa kabla ya Hamza alikuwa Zakaria striker wa Constantine. Kwa Berkane walijua tukienda uwanjani na plan ya set play, Simba wanazuia zono afu wanakuwa wazito kuwahi, tutawafunga goli. Tukienda kuwa press Simba watakosea, tutawafunga goli. Hivi vitu vimetokea, Simba wamefungwa magoli mawili. Kwa hiyo kama wanakuja kwa Mkapa wanamtaji magoli mawili, wanajua kabisa tukifanya haya haya, kwa sababu ndio tabia ya Simba, tutapata goli tena. Kwa hiyo Berkane nataka kuamini watazitaka dakika 15 tu za mwanzo tena kwa amani, sababu wanajua Simba watataka kupata magoli ya mapema, wajitulizie pressure, watafute magoli mengine kuelekea kutaka kuchukua ubingwa.
Hapa hapa Amani.
Sasa wao kabla mechi haijawapalia watataka goli ili Simba lazimike kufunga haya.
Nani?
Wao wanaamini Simba hawezi, afu ndo watarudi kukaba sasa. Wakati wanakaba Simba watabidi washambulie kwa nguvu, kulazimisha makosa, washambulie. Sasa wakati tunashambulia, ukiupoteza mpira na ulisogea sana, unakuwa hupo kwenye nidhamu nzuri ya kujilinda. Wale watataka kuwafunga Simba kwa counter. Kwa hiyo watu kuwa na uharaka wa mchezo, watataka kuutawala mchezo kwa matukio ya maamuzi. Na wana watu wanaye Yusuf Bahiri ambaye tulimuona upande Mehiri ambaye anacheza upande wa kushoto au kulia, ana speed sana, yule alifunga goli la tatu likakataliwa kwa offside ya VAR. Wanaye Riami ambaye anacheza nafasi ya winga kushoto, ana kasi nzuri. Anaye Oussama Lamlioui yule striker, wanaweza kuadhibu. Wanaye Yashin Bakhiri yule ambaye alikuwa na ndevu nyingi, yule ni mchezaji ametengeneza nafasi 23 za magoli nyuma ya Jean Charles Ahoua mwenye 27. Ni creative midfielder wa Berkane. Sasa hiki ndicho ambacho nakiona huenda taswira ya fainali ikawa hivi. Na kama kuna mtu atashangazwa na Simba kutoa ubingwa Afrika ni mimi hapa mmoja wapo.
Kwa hiyo ABISAY Steven lazima ushangae Simba akichukua ubingwa.
Kushangaa kwangu utakuwa si kwa ubaya, ni kwamba Simba wamewezaje? Mbona walitanguliwa mbili? Alafu Berkane mbona wako bora sana? Itabidi nitazame mechi kwa makini nione Simba wataichezaje. Simba wanahitaji kuwa kwenye mechi bora ya msimu ambao hawajawahi kutuonesha tokea mimi nijue Simba. Ndio wanaenda kubeba kombe pale. Sio kwa haya mapungufu ambayo nimeyaeleza, kwa takwimu ambazo ni za ukweli.
Umetaja mapungufu ya eneo la backline ambalo ni eneo key sana kwenye upande wa Simba. Umemtaja Che Malone na makosa karibani 4. Tuambie aendelee kuaminiwa kwenye mchezo ambao ni wanaohitaji sana na mchezo wa kuweka alama kwenye klabu yao, ama Abdulrazak Hamza pamoja na Karaboue Chamou waendelee kusalia kwenye ukuta kama walivyocheza mechi mbili zilizopita.
Kwa sasa tokea mechi zile ambazo Che Malone alikuwa anafanya makosa, kocha aliendelea kumpa nafasi, akawa anaendelea kukosea mpaka alipoumia.
Yes.
Tokea alipoumia, performance ya Chamou Karaboue imemuonesha Fadlu Davids kwamba sikuwa tu na confidence kwa sababu nilikuwa siaminiwi, ila kwa sababu nimecheza michezo na confidence ninaweza kuzima. Sasa ameshacheza michezo yeye na Hamza. Ukimuona Malone finali basi jua Hamza anaumwa.
Tukimwona yeye na Hamza Karaboue akakaa benchi.
Siamini hilo kwenye hilo. Mimi siamini kwenye hilo.
Kwenye eneo la sasa la kutengeneza nafasi, wametengeneza nafasi nyingi sana Simba hajazitumia, lakini kwenye mechi ambayo wanahitajika watengeneze nafasi na wafunge magoli ni kwenye mechi ya fainali. Nini kibadilike kwenye safu ya ushambuliaji?
Kwanza kuna utulivu unahitajika. Kuna utulivu unahitajika. Magoli mengine wanakosa kwa sababu hawana utulivu. Kwa mfano fainali hiyo ya mkondo wa kwanza kuna pasi ilipiga Shomari. Ateba alienda akaimiss, lakini ule mpira ukampata Jean Charles. Mpanzu alikuwa kwenye eneo, lakini Jean Charles aliutuliza kwa haraka bila kutulia, akaupiga juu. Akaupiga kwa nguvu, alioverkick kwa sababu ya kuwa na pressure kwamba anataka kupata goli. Lakini kama angetulia, angeangalia hii engo siwezi kufunga, angemsquare Mpanzu. Mpanzu aidha ashuti au atafute nafasi tena, huenda tungeongea mengine, kwa sababu Berkane alikamatwa kama kwenye mtego wa counter hivi. Kwa hiyo hiki kinahitajika. Takwimu za Simba ni mbaya kwenye kushindwa kufunga. Simba ndio timu inaongoza kukosa magoli kwenye CAF Confederation. Magoli 18. Matano amekosa Jean Charles Ahoua. Matano amekosa Kibu Dennis, Kibu Denga Norway, Rastaman. Matatu amekosa Mukwala. Ateba ambaye mnamsema sana akakosa hiyo.
Moja.
Shomari kakosa hizi na Ngoma akakosa moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mechi ya fainali hawa ambao wanakosa sana, maana yake wana ukaribu wa kupata nafasi. Kwa hiyo hawa hawa ndio wanahitajika watulie. Jean Charles Jean Charles pamoja na Kibu Dennis.
Ateba aendelee.
Ateba
Ateba aendelee kusalia.
baada ya mechi ya Berkane ile kutokufunga na mechi ilivyoonekana, nadhani mwalimu anahitaji kumwanzisha Mukwala. Ningekuwa mimi ni coach ningemwanzisha Mukwala kwa sababu ya kuendana na kasi ya mchezo, kukaa kwenye nafasi. Moja ya kitu kinachomfanya Ateba pia ashindwe kufunga sio kwamba anapata anazikosa, ni kwamba hafiki pale ili afunge. Kasi yake sio super. Yaani mpira unaweza kupita pap yeye ndo anakuja. Lakini kasi ya Mukwala inakuguarantee kuwa kwenye nafasi. Huenda atafunga ikija nafasi sahihi. Na tayari ushamuamini Ateba mechi iliyopita. Kuna time alikuwa anawazungusha ili kila mtu anayekuja kucheza aje acheze kwa hasira kumprove coach, na imekuwa ikimlipa. Mechi ya Al Masry alianza Mukwala hapa, watu walishangaa. Mpanzu amefunga goli la kwanza, likahitajika la pili, Mukwala akafunga, confidence ikaja akafunga na mechi inayofuata. Akaja akafunga mechi ya KMC goli 2. You need your striker kuwa kwenye hiyo mood. Kwa hiyo kwa mimi nadhani huenda kama kuna badiliko lakini lazima litakuwa la ugonjwa. Lile kama Hamza hajapona ndio unaweza kumuona Che Malone. Na mpaka hivi sasa unavyoona, mimi nadhani Fadlu kashapoteza imani na Che Malone. Ndio maana amemwacha bench, anamchezesha Hamza na Shamu.
Karibu.
Yes, ukimwona amerudi juu Hamza bado hali yake haiko vizuri. Lakini nadhani eneo la Ateba kocha anaweza kaja na Mukwala.
Kwa dakika chache niambie za Kikachero, Gibril Sillah anaelekea wapi?
Bana, leo nimepata taarifa nimeshtuka kwamba za Kikachero ni kwamba nimeambiwa kwamba Gibril Sillah, the Gambian sniper, mchezaji anayemaliza mkataba wake na Azam ili awe huru, he is green and yellow, kwamba ni mwananchi.
Na takwimu zitawalipa.
Kwa sababu ya alikuwa na msimu mzuri. Msimu wake wa kwanza msimu uliopita alifunga magoli 8 na assist 6.
Sita.
Involvement ya goli 14 si mchezo kwa winga mgeni kwenye timu. Msimu huu kuna time alikosekana hapa kama almost mwezi kwa sababu ya kuumia, lakini amefunga magoli 9 na assist 2. Involvement ya goli 11 sio mbaya kabisa ukilinganisha na 14 zilizopita. Na bado kuna michezo michache ligi kumalizika, huenda anaweza akazifikia au akazizidi. Itadepend na performance yake. Na ndo mchezaji miongoni mwa wachezaji wa Azam ambao Yanga wamewashindwa kwa kuwakaba au kucheza dhidi yao. Ukiondoa yule Kipre Junior ambaye aliondoka na walitaka kumsajili ila ikawa hiyo ameondoka, huyu Sillah Yanga wamemshindwa. Amewafunga magoli 3 ya kikatili vibaya mno mbele ya mabeki wao bora, mbele ya kipa wao bora, tena anafunga magoli ambayo kipa huna option. Namuita sniper kwa sababu mguu wake wa kushoto una shabaha sana na unaweza kupiga shuti kali lililonyoka moja kwa moja kwa ghafla. Sasa Yanga ndio hayo mambo yao sasa. Na inaelezwa ni mbadala wa Clement Mzize kwenye upande wa pembeni ambapo tumeona sasa hivi alikuwa anacheza. Yeah.
Wewe jiandae kwa mshangao, kombe linabaki hapo.
Ndio maana nikajiwahi. Maana najua kuna kunukuliwa. Nimesema hivi, Simba akitoa kombe la shirikisho nitashangaa kwa sababu Berkane wamekuwa bora mchezo wa kwanza na kwenye kampeni nzima. Inamaanisha Simba watacheza mechi yao bora ambao mimi sijawahi kuiona tokea msimu umeanza, au huenda tokea naijua Simba.
Na hujamaanisha kwamba Simba hawezi kuchukua ubingwa.
Hapana, sijasema hawezi, nimesema nitashangaa. Yaani nasubiri kwa hamu kuona Simba anaenda kuchezaje ili kushinda, kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwanza anahitaji ashinde goli 3-0
Azuie vizuri.
au afunge 2.
Tuende kwenye matokeo.
Yes, afananishe matokeo afu penalty. Ikitokea kwa penalty sitoshtuka sana. Ili yani Simba kushinda 2 ana uwezo. Issue ni kwamba Berkane anaweza kucheza hii mechi bila kupata goli.
Hilo la tatu atazuia.
Hapo ndo na ulakini. Ndio maana nikasema nina hamu ya kuona hii finali vibaya mno, kuona Simba kama anachukua ubingwa anauchukuaje chukuaje. Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni Abisai Steven. Tunazungumza naye kuhusiana na mchezo wa fainali ya ambayo itachezwa kule visiwani Zanzibar. Tayari kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaendelea na maandalizi, lakini tayari RS Berkane wameshatua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia tumegusia nyota kutokea Gambia ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans kwenda kuchukua nafasi ya Clement Mzize ambaye anatajwa sana kuelekea kule Uarabuni. Mimi ni Binti Po Imelda Po, Director Moji alikuwa nyuma ya kamera. Endelea kusalia na sisi, ripoti zote kuelekea mchezo fainali pamoja na matukio mbalimbali. Endelea kusalia na Kishamba Media kuanzia Instagram, YouTube mpaka Facebook, kote tunafahamika Kishamba Media.